Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kina Rayvanny na watu wengine. So tunaamini kupitia media pia tutakusanyana vijana kwa vijana, tutashikamana na tutaweza kuonyesha vipaji vyetu, tutatengeneza njia za riziki pia.
Kweli.
Na ndio maana leo tumekuwa tuna kipindi kama hivi.
True. Amen.
Nyinyi na nawashukuru sana na
Yeah.
Yeah.
nawapongeza sana. Wakati nakuja kikweli nilikuwa nashangaa, mimi tangia nyumbani nashangaa, mimi nilisema leo siji kabisa. Jana Mustafa nikasema siwezi kuja kwa sababu sitaki kujistress.
Okay.
Leo mtaanza hapa atakuwa na stress, sio mara nini, mara vitu vijakaa sawa.
Ndio.
Nikamwambia mimi siwezi kuja.
Ukaona ujitoe.
Yeah.
Mimi nakuja kama msanii, nitakuja
Hivi ugumu tunakutana na vitu vingi ambavyo kidogo vinatufelisha mpaka mwisho wa siku inabidi ukae nyumbani alafu uanze kufikiria hivi niache au niende.
Kweli.
Mimi nataka nifahamu vile vigumu kabisa ambavyo umeanzisha TV na radio ulikutana navyo mpaka ukaona hebu ngoja hili jambo nilistopishe, maana imekuwa kipengele kidogo.
Yes.
Kwanza kabisa wakati tunaanza tu masuala ya media TV pale serikali ikawa imesema tena TV zote zitoke ziende katika sehemu,
Yeah.
Yeah.
katika sehemu iliyochaguliwa.
Yeah.
Baadhi ya vingamuzi.
Yeah.
Yeah, it stress kwa sababu ilikuwa wananchi bado hawajazoea ile swala.
Mhm.
So ikawa tena unajua ukishaanzisha media unajua kabisa okay, media labda nishaanza kukubali, pengine ndo matangazo yataanza kuja na wawekezaji waanze kuingia, tuanze kutengeneza riski ya kuweza kulipana.
Kweli. Kweli.
Lakini kwa bahati mbaya kwa hata media inaenda katika kingamuzi kimoja sio viwili.
Yeah.
So pale ilichanganya kwa sababu watu kwa kila sponsor mtu hataki kuweka hela kwenye program, hataki kuweka kwenye chochote kwa sababu anaona kama bwana tatu kiweka watu hawaoni majumbani.
Hawaoni.
Sure.
So ilibidi kuendesha pale kwa pale ilikuwa zinatoka hela mtu unapagawa.
Yeah.
Zinatoka hela zinapagawa kwa sababu zitoka mfukoni. Alafu mtu mwingine anaweza sijue tu, lakini kuendesha sehemu kama hii mwaka tunaanza ilikuwa kwa mwezi inatoka milioni 100 bro.
Yeah. Sure.
Kila mwezi 100, 100 mpaka na tano unahesabu ya halali kabisa lazima yakatike kila mwezi.
Sure. Noma.
Sasa 100 alafu mara mnatakia unapagawa alafu unaanza program inatoka program gani, kwa sababu inaonekana vijana ambao mna uwezo.
Parefu sana. Mhm.
Mnafanya kitu gani, program gani iende, fanya nini? Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata nyinyi timu yenu nzuri.
Oi!
Kwa haraka haraka kabisa kabisa kabisa.
Without you guys mbele.
Kabisa.
Kaenda kaenda mpaka leo kufikia hapa. Bro, vitu vingi sana.
Lit, lit.
Diamond, kwa haraka haraka mpaka kufikia hapa unaweza kuwa kama ni kiasi gani kimeondoka?
Kusema sio vizuri lakini
Sawa.
Kwa sababu hiyo milioni 100 tu du, parefu ni kwa mwezi.
Ni kwa mwezi. Yeah.
Sawa.
nikwambia ukweli, mimi katika maisha yangu yote ya kibiashara kufanya, hii ndio investment kubwa nimefanya katika maisha yangu. Ilifika time nilikuwa nanipagawisha.
Oh yeah?
Sema naona maji nishavulia nguo lazima niao.
Nice.
Uyaoge ndugu yangu kwa
Yaoge.
Sawa.
kweli.
Sawa, na swali lingine hapa afu itabidi niwapishe sasa Calypso na TSLZ mtu imara kule.
Mhm.
Mojawapo ya swali ambalo tunakutana nao sana mtaani ni kwamba Diamond sawa yuko na media, amefungua radio pamoja na TV, understand? Lakini mwisho wa siku ni mtu anataka kujua kwamba kuna share yoyote ambayo Diamond ameingia pamoja na Joseph Kusaga mmiliki wa Clouds Media, au kuna ni nguvu yako wewe mwenyewe? Kuna mtu anahitaji kujua na anahitaji kujua ukweli uko wapi, labda umeingia share na Joseph Kusaga au iko vipi?
Well, ni swali kidogo liko sensitive na private, lakini watu wengi wafahamu biashara kubwa ufahari sio kuingia wewe kama wewe peke yako.
Mhm. Okay.
Haikufanyi wewe kuonekana ndo mwamba. Na ukini ukiwa unafanya partnership na watu tofauti tofauti, ndio maana unaona katika timu yangu mimi naona kuna mtu kama Stale, kuna Mendes, kuna nani tofauti tofauti.
Yeah.
Unapopartner na watu unafanya kitu kiwe strong zaidi.
Sure.
So of course kuna mtu nimepartner naye, lakini siku ikiwa wazi kusema nitaambia nimepartner na mtu fulani, siwezi kusema niko mimi 100%, siko mimi 100%.
Okay.
Yeah. So kuna mtu nimepartner naye, lakini na namshukuru Mwenyezi Mungu, imesababisha pengine mambo pia kufanya na wepesi. Though sasa imagine hapa mimi ni partner na mtu lakini nilikuwa naona ni stress kwa sababu ilikuwa inatoka hela kibao kutoka kwenye mfuko.
Mhm. Ingekuwa mwenyewe ingekuwaje?
Mwenyewe ingekufa kabisa. So
Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa ana expect apate hilo jibu, tumwache kwamba muda ukifika atafahamu.
tutawajuza.
Kwa sababu kiukweli maswali yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni, tunaona kitani tukikaa tunasikia. Kwa hivyo ifike muda mambo yawekwe wazi, tujue.
Unajua ilifikia hatua mpaka watu wakaanza wakawa wanaweka pia screenshot kwamba Diamond share yake ni hii, alafu pia Kusaga pia share yake ni.
Aha. Tunaona vitu mitandaoni inazunguka kila siku and I'm very sure hata utakuwa umeshakutana navyo.
Yaani nimekutana navyo.
Mhm.
Unajua mimi kwanza nilipo katika maisha yangu sifanyi biashara ndogo.
I understand.
Sifanyi biashara ambayo umeona watu wanakuambia siku share yako Diamond si kiasi fulani.
Yeah.
Yeah.
Mimi kitu cha kuweka tu jina la Wasafi tu, wewe unafikiri utanipa shilingi ngapi? Kwa sababu sijaweka hela hapo.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Nakubali, najua ikiwa tu Wasafi ni biashara kubwa, right?
Yeah.
Asa imagine ni Wasafi alafu nimeweka na hela, alafu hela kubwa. So ilikuwa ni biashara, na mshukuru mtu aliyefanya biashara pia ni mtu ambaye yani ana hekima kubwa sana.
Yeah.
Ana hekima kubwa, ni mtu ambaye anapenda kuchangia katika vijana ili wafanikiwe. Mtu ambaye nafikiri ni role model ya watu wengi pasipo wao wenyewe kujua, labda pengine pasipo wao kujua.
Okay.
Na hichi kitu nawaambia vijana wenzangu na wasanii wenzangu tofauti tofauti, tutumie sanaa zetu katika njia iliyokuwa nzuri.
Yeah.
Yaani influence unakuwa nayo unaweza kama usio nao kesho, ila je, angalia unafanyaje. Tumia influence yako kushirikiana na watu, kufanya partnership. Kwa mfano mimi kama Diamond Karanga ile, sio nimesema 100%, sio 100% mimi na share na mtu, ila nahakikisha anachokipata ni kikubwa kweli kweli bro.
Yeah. Yes, sir.
Ukiona niko katika sijui perfume iko hivyo, yani ndio wanafanya hivyo wakubwa. Ciroc Kilidi hayuko peke yake.
Kweli.
Yuko na watu nyuma.
Yeah, sasa ukipeleka ubinafsi hauwezi kufanikiwa bro.
Yes, true.
So lazima ufanye partnership na watu, alafu kitu kiwe strong, na ndio maana Wasafi Media haiwezi kufa.
Yeah. Nakubali.
Haiwezi, yani haiwezi.
Biashara kubwa.
Yeah.
Jonijo, at least basi atuambie hata huyo mtu ni Mbongo au ni Mnigeria au ni mwapi. Angalau at least basi utusaidie kunyanganua haya
Au Mwarabu.
Tanzania mwenzangu.
maswali. Mtanzania mwenzako
Mtanzania mwenzio.
Tanzania mwenzangu.
ni mbaba fulani hivi.
Sasa huko watu Tanzania mwenzangu ambaye tumekaa
Haya, sawa.
Anyway,
kwa bana, mimi kana kanusu ya kanusu tuondoke.
Tuishi mjini.
alright.
Hapo bana.
Diamond, mimi nakurudisha nyuma kidogo. Ulisema kwamba kufungua media house was a dream, wakutana na washikaji mkainvest, lakini by any chance kufungua media house kwako wewe ilikuwa inspired na the way baadhi ya media houses za Bongo zilikubania kuplay muziki wako and stuff like that?
Yeah. Kiukweli hilo lilichangia pia kwa sababu nilikuwa naona sometimes na mawazo mazuri au naona kuna vijana wenzangu na mawazo mazuri kutaka kupresent lakini hawapati nafasi.
Okay.
Siwezi kusema labda kunibania, lakini pengine labda unajua media na nafasi inakuwa chache kwa sababu wasanii tuko wengi na kila mtu ana namna yake ya kuonyesha kitu chake.
Kweli, kweli.
Yeah, true.
So nikaona pengine labda nitafute tuanzishe kitu ambacho tukiwa tuna mawazo pia itakuwa rahisi. Yani tusibanane sana sehemu moja.
Yeah.
Twende sehemu tofauti tofauti. Ndio maana kama leo mimi naamini kabisa Wasafi Media mpaka sasa hivi imesupport vijana wengi sana, watu wengi sana wana muziki, wasiokuwa na muziki, na sisi wenyewe yani mimi nashukuru sana.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Mimi binafsi nimependa sana leo ulivyofika hapa. Probably mambo mengi sana yatakuwa yatafunguka na watu watapata majibu ya maswali yao, si ndio? Tofauti kati ya WCB na Wasafi Media ni
Wasafi Media ni ya wasanii wote. WCB sio wasanii wote. Wasanii waliosainiwa WCB na wasanii upcoming ambao watasainiwa.
Okay.
Ila Wasafi Media ni ukiwa na nyimbo yako wote za uko WCB, uko WCB watakupiga, watakusupport kadi yote. Ila kama huko ndani ya WCB, kama huko kwenye WCB sio msanii wa WCB, kuna vitu huwezi kupewa.
Yeah.
Ila Wasafi Media utapewa vitu vyote. Ukiwa mwanamuziki, sio mwanamuziki, yani ni nyumbani kwako.
Kwa sababu hii ni yetu sote.
Hii ni yetu sote. Ila WCB ni wanamuziki wasainiwa na mashabiki wao.
Yeah.
Sawa.
Okay,
So
Kuna siku
okay.
turudi kidogo.
yeah.
Watanzania leo wamesikia the first show ya Wasafi FM, Block 89, and umetugaia like the best surprise of all time.
Kweli. Sure.
I don't think, actually we are blessed, you guys.
Kwa kweli.
We are so blessed.
Oh, hey.
Moja kati ya maswala ni kwamba kulikuwa kuna delay ya vipindi kwenda hewani and more to it, leo show ya kwanza imeanza.
Yeah.
Fans wanna know Wasafi FM ina expand mikoa ipi na ipi, and kama una mitatu basi haraka haraka ambao watu wakae mkao wa kula ni ipi?
Kwanza niseme kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Tulichelewa kweli kurusha vipindi kwa sababu kiukweli kabisa media yetu ina attention kubwa.
True.
Ina followers, ina watu wengi, ile ina watu wengi wanaosikiliza na kuitazama.
Okay.
Na watu wanatuamini sana. Kwa hiyo nilikuwa naogopa tusifanye kitu cha kukosea. Yaani usitaki kuharakisha kuonekana tuna kipindi au usikurupuke au usifanye kipindi kwa sababu ya kuikomoa media fulani au kumesha, hapana.
Tusikurupuke.
Tufanye kitu ambacho tunaamini watu pengine walikuwa na kimisi. Mfano kama hii program yenu kuwepo mida hii ni mida ambayo pengine sio kuna program nyingi za design hii. Kwa hiyo kama hivyo, kwani tusiweke usiku kwa kipindi cha entertainment kwa usiku, kwa sababu kuna watu wakifika majumbani pengine wamekaa mageto wanataka kusikiliza vitu tofauti tofauti.
Okay. Kweli. Yeah, na wanahitaji kurelax kidogo.
Na ya kabisa, na kama unajua ilikuwa ina mvutano mkubwa huko ndani, wote magugo na wajua. Lakini Mwenyezi Mungu asaidia leo hii, wallahi tuko hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hivyo.
Sawa. Last time nakumbuka ilikuwa kama sio tweet basi itakuwa IG.
Yeah.
Uliwahi kusema kwamba unatafuta msichana wa kike ambaye unahitaji kumsaini kwenye record label yako.
Yeah.
Lakini baada ya hapo nikaona zi. Sasa tumsubirie kwamba ni very soon atakuwa ameshasainiwa au process zake ziliishia wapi?
Well, msanii tayari yupo Lakini hatusemi kama hatuwezi kumshika msanii mwingine, kwa sababu at the end of the day ni kusapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi siku tasemaga sisi wenyewe kwa wenyewe watoto wa kimaskini ndio kushikana mkono.
True.
Kweli kweli.
Ukisikia mtoto akitajia je kushika mkono ni
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.